Nilikuwa Kenya last month na vitu huko ni expensive. Kwanza mafuta, sukari, unga, unga ngano. Sahii life nini, life ya Kenya saa hizi nitaka kama una earn around 50K mpaka 100K. So unashangaa wase wana earn 10,000, 20,000 wana survive aje? So leo nitakuonyesha tofauti ya Kenya na huku Germany, food stuff, nini, mafuta, vitu basic tu, like vitu tano hivi nionyeshe difference ndio muone Kenya wase wanaumia bana. Ukiwa na kakitu tumia watu kwa Kenya kidogo wa enjoy. Juu life huko saa hizi ni ngori. Huku ukiwa na €10 you can eat balanced diet vizuri like for 2 days, 3 days, 4 days depending kama uko solo ama uko na familia. So wacha nionyeshe €10 ina buy nini huku Germany. Sinunui but naonyesha tu like unga, yani vitu basic basic and then muone difference. So acha tuingie hapa Lidl. Lidl ni another supermarket in Germany. Kuna Rewe, Penny, Lidl, Aldi Süd, kuna Edeka, ziko mingi but acha niwapeleke Lidl. Lidl iko mpaka UK. So acha niingize hapa ndani. Hii ndio parking yao. So ukiwa na gari unaweza kuja upark hapa. Na ni free for 1 hour. Ikipita 1 hour unaweza lipishwa. But hawalipishangi. Sisi tunachanga gari inakaa hata 2 hours, 3 hours hawalipishi. And then kuna place ya kubadilisha chupa. Acha niwapeleke. Kuna in Germany kuna kitu inaitwa Pfand. Sasa hii ndio base ya Pfand. Ndio hii sasa. So unakujanga hapa unaweka chupa zako kama uko na Pfand. So unaingia hivi, unakuja hivi, unaanza kuangalia vitu venye unataka. Huku kuna fruits, kuna bei ya avocado. Na leo imeshuka bei. Leo ni 69 cents. Inakuanga from €1 plus. Napendanga hii energy drink juu ni cheap. Hii energy drink ni 37 cents. Yeah. Sasa kuna Coke. Hii kitu kuwa tamu. Raffaello. Raffaello inakuanga tamu sana. So hizi ndio bei ya maswiti. Ilikuwa Kenya hata yogurt zilipanda bei yogurt. Yaani yogurt inapanda bei in Kenya.
Sehr geehrte Kunden, wir öffnen Kasse 5 für Sie. Bitte legen Sie Ihren Einkauf bereits auf das Kassenband und vergessen Sie nicht, das Lidl Plus App zu scannen.
Sasa ndio hii majani. Ona majani ndio hii. Ona bei ya majani. Acha nisonge kando kiasi, ndio hii bei ya majani.
Bitte Kasse 5.
So mimi nakuangalia Schwarz. Schwarz ni black. Iko wapi? Haiko hapa. Jamaa sasa kuna majani mingi. Kuna ya kulala, kuna ya kustadi, kuna sijui ya nini, kuna ya mapenzi. Mambo ni mengi. Love this one too. Hii ni 135, €1.35. Pale juu. Kama mnaona. Ndio hiyo. Sasa nionyeshe bei ya sugar 1 kg ni how much? Ndio hiyo hapo. 1 kg ni, hii ni unga. Unga 1 kg ni 79 cents. Sasa kuna sugar. Sugar ni €1.49 per kg. Kenya nasikia ni 200 bob sukari kg 250. Alafu ndio hii pombe. Naambianga pombe huko ni cheap. Hii ndio my favorites. €15 Jim Beam. Iko na some good aroma. Hii nyingine sijaonyesha sukari, unga au maziwa. Ndio hii maziwa. So kuna bio. Bio niliwaambia ni ile bio ni kama natural ama uitwangaje? Ile jiongezewa anything. So ilikuwa very expensive, 125 per 1 liter. Sasa kuna hii ingine. Hii ingine imeongezewa kila kitu 95 cents per liter.
Oh, bei ya mayai. Mayai 12 ni €1.99. Na kuna sasa bio €3.29. So huku venye vitu ziko zimeandikwa bio, ile bio, yani zile organic, organic. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Organic. Vitu zikiwa organic ziko more expensive than hizi zingine. Sasa ndio hii maziwa ya watu wakunywangi sijui nini, ona. Coconut milk, kuna soya, ndio hii. Sasa niwapeleke base ya nini? Kuna base ya maji. Bora ni enjoy. Sasa ndio hizi snacks zao. Mnataka kuwa nini ingine? Unataka vitu zile basic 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 stuff. Wenye wanaulizanga, hey, na hii vitu huku ni pesa ngapi? Alafu Germany nimeambia beer iko very cheap. Unacheki beer huku. Niona Kenya kwanza beer ni 250. One beer. Ona huku. Huku ukiwa na 75 cents, 49 cents, 69 cents, you can get a good beer. Unaona? Ona €3.59, €3.49. Hiyo ni 6 pack. Sasa kuna hapa Stuttgarter 89 cents. Imagine 89 cents uko na beer. In Kenya 250 beer. Hey. Tunatembeza huko kiasi. Oh, mafuta ya kupika. Sijui kwa side gani. Mafuta ya kupika. Ndio hii Mirinda. Sio ni mafuta ya kupika. Sipo nayo ni mpya. Sijaingia. Sasa hii section ndio wazungu wanapenda. Wurst. Wurst ndio hii sasa. Hizo unapatanga mzungu amekaa na mkate na hizo Wurst mbichi anakula. Unashangaa mtu ni umbwa ama ni binadamu. Na anatafuna tu. Alafu hii nini? Vitu zao za mkebe. Unashangaa tena hizi ni nini? So kama Germany ukiwa mgeni, hey, my friend utasuffer. So ukitaka kupika githeri, unachukua hii maharagwe. Hiyo maharagwe na mahindi. Ndio unakaanga, you make githeri. Githeri iko very sweet. Githeri unakula unasikia la si githeri.
Sehr geehrte Kunden,
31. Ich habe Powerbank dabei, wenn du ein bisschen brauchst.
bitte legen Sie keine weiteren Einkäufe mehr auf das Kassenband.
Na sijaona mafuta.
Vielen Dank.
So ni hivyo tu. So vitu mingi. So nilikuwa natembeza wale wananiulizanga, hey, kunaendaje? Ndio hiyo sasa nimeonyesha. Sasa nikalipe. So huku ukijilipia unajipakia mwenyewe. Huku si kama Kenya ati wanakuonea huruma, wanakulipisha. So ni kitu simple hivyo. Huku food iko more cheaper than Kenya. Yani every food isipokuwa nyama. Nyama huku ndio very expensive. Kwanza fish, fish kwani wanavuanga River Jordan. Place Yesu alitembea juu ya maji. Fish ni expensive, nyama ni expensive. So guys, make sure you subscribe, comment below, like the video, give the video like, and I'll see you on the next one. Bye bye. Au mtaki niende? Nibaki tu hapa. Okay, choose.